Tunafanya kazi, lakini tunahitaji tuone matokeo ya kazi mnazozifanya. Ni kweli mnaziendesha familia zenu, sawa, lakini ni kweli tuishie kula? Ni kweli tuishie kuvaa? Hatukubali, kwa sababu sisi kama serikali tuna jukumu la kuhakikisha kwamba vijana wanastawi, vijana wanakuwa na pesa, vijana wanakuwa matajiri, vijana wanatoka hatua moja ya maendeleo kwenda hatua nyingine. Kama unaendesha bodaboda leo, tunatarajia kesho utaendesha bajaji. Kama unaendesha bajaji leo, lengo letu kesho uendeshe taksi. Kama unaendesha taksi leo, kesho uwe na fuso lako usafirishe mizigo kutoka hapa Mkwajuni kwenda Mbeya na maeneo mengine. Tunawezaje kufikia hatua hiyo? Lazima tukumbushane vijana. Kuna wakati tumejiingiza katika mazingira mabaya. Unakuta unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, unapata pesa 20,000 kwa mujibu wa utaratibu na riziki aliyokupangia Mungu kwa siku hiyo. Ukitoka hapo hata nyumbani huendi. Kule nyumbani una mke, una watoto, unapitia baa kwanza. Ukifika baa unachukua vodka, ukifika baa unachukua master, ukifika baa unachukua Kesto Lager. Lakini ukifika baa kuna kitu kinaitwa, na kiangalia hapa, Kenvant. Na kwa mujibu wa utafiti nilioufanya, kwa mujibu wa utafiti mdogo nilioufanya kupitia kwa wadau wa hayo mambo, wamesema kuna kitu kinaitwa master. Ukinywa kale kadude kadogo ka master ni sawa na mtu aliyekunywa kreti nzima la Kesto Lager. Ukila kale kapakti kakuka kamoja ni sawa na mtu aliyekunywa kreti zima la Safari Lager. Hivi huyo mtu akiingia barabarani ana bodaboda, hivi huyo mtu ni rafiki yako kweli? Lolote laweza kutokea wakati wowote hapo barabarani, maana kichwa si chake tena. Ndugu zangu, hilo si la kwanza. Lakini la pili, amezungumza hapa DTO akasema mkiwa barabarani mnaendesha wangapi kwa mujibu wa sheria zenu? Mkasema watatu. Lakini ndugu zangu au ndugu yangu DTO, hawa vijana wenzangu hawapo hivyo. Wao si tena wanaendesha watu watatu, wao wanaendesha watu wanne. Sisi ni vijana tunajua. Mimi nimeshuhudia, niko barabarani namuona kijana wa bodaboda amebeba abiria wawili, anapita njia fulani, sitaitaja, amepita, wamekutana na dada yetu mmoja, sitamtaja jina. Jicho lote lilikuwa kwa yule dada, mpaka amepita bado ameendelea kugeuka nyuma, bado hakuridhika. Imefika mahali akageuza pikipiki, ameshindwa kwenda sasa alikokuwa anapaswa kwenda, amerudi tena Mkwajuni sokoni. Ili nilazimu mimi niamue huo ugomvi, kwa sababu abiria aliyowabeba wanahoji, huyu kwa nini anarudi? Nikamuuliza yule bwana, wewe ndugu yangu umebeba abiria wanaenda sasa, mmeshaanza safari, mmefika kwenye sheli ya Mtanyinya, unageuza pikipiki unarudi tena, huna mafuta au changamoto ni nini? Nikafanya utafiti wangu kwa sababu hakunipa majibu. Kumbe kuna kitu kinaitwa mzigo. Alikuwa anaangalia mzigo. Alikuwa anaangalia nini? Mzigo. Vijana wa siku hizi wanachanganywa na nini? Na mzigo. Zamani vijana walikuwa wanasema tunapenda sana mabinti wembamba kwa sababu ni rahisi kumshika mikononi, lakini vijana wengi hasa wa bodaboda wamebadilika.
Sasa hivi kauli ya mjini ni mzigo. Lakini vijana wenzangu, nataka niwaambie, mkiona ile mizigo ina gharama zake. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Mizigo ipo mingi. Ipo mizigo inatoka China, ipo mizigo inatoka, kuna nchi moja hivi kuna nchi moja hivi ya Uturuki. Ipo mizigo inatoka Uturuki, lakini ipo mizigo ya asili. Ila hii
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.